Wa muziki kutoka nchini Nigeria ambaye anatambulikana kwa jina la Wizkid. So tunamtambua kwenye ngoma zake nyingi sana Wizkid, ambao pia kafanya poa sana, lakini kidogo nyuma tulikuwa hatumsikii kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo yalitokea hapo nyuma kuhusiana na msiba wa mama yake. Lakini Wizkid jana bwana aliamua kuwafanyia surprise ndugu zake wa mitaa ya Surulere jijini Lagos huko nchini Nigeria. So kama ambavyo mnajua ni Wizkid ni mzaliwa wa Nigeria kutokea kijiji la Surulere, so pale Lagos. So jana aliamua kufanya hicho ambacho kakiamua, aliwafanyia surprise ndugu zake wa pale mitaa ambao kazaliwa, sehemu alipozaliwa na kukulia kabla ya kuanza shughuli zake za kimuziki. So tutamuona muona tu, lakini tunajua kila mwanamuziki ana sehemu ambayo katokea na kazaliwa na kachezea, ndo kama hivyo. Lakini kwa Wizkid kwa upande wake kazaliwa hapo jijini Lagos, lakini katika kijiji cha Surulere. Pokelewa kwa mahaba mazito sana hapo nyumbani kwao, na kama inavyofahamika Wizkid ni kama bado yupo likizo kwenye industry hii ya muziki baada ya kufiwa na mama yake mzazi. So ni kama kazi za shughuli za muziki hazijakaa vizuri bado kwa upande wake. So lakini hata hii tuliiona kwa Davido wakati alipofiliwa na mtoto wake. Baada ya kufa mtoto wake kidogo alisita kuhusiana na music takriban ya miezi kadhaa, alichukua mpaka kurudi kwenye game. So na kwa Wizkid kwa sasa tunamuona hivyo, hatuoni shows na mambo mengine kwa upande wake. Lakini Wizkid wakati anazunguka mitaa akiwa na escort ya polisi aliamua kusimamisha gari barabarani na kuwapa blessing wana wote wa Surulere na kuwamwagia pesa, na baada ya watu kuanza kugombaniana zile fedha na kupata nafasi ya kuondoka zake. So lakini watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia nyuma nyuma na wanadai huenda alikuwa ni mbinu ya kuwaaga mashabiki zake wakati wanagombaniana pesa, yeye apate nafasi ya kuondoka. So shangwe lilikuwa ni jingi sana kwa Wizkid, watu mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, lakini tumeona bila ya hii escort, lakini bila ya polisi kuamua kumlinda na mambo mengine, asingeipata ile nafasi ya kuondoka, sababu mashabiki ni wengi sana. Ni love fulani ambazo wenzetu wanazionyesha kwa watu ambao wanawapa kitu kikubwa, watu ambao wanaburudisha na mambo mengine kaa hizo. So, pia unaweza kuacha comment yako hapo, lakini pia unaweza kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Berito Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.